Humu ndani kuna mwanaume anajulikana kama Ben, yuko na kijana mmoja anayeitwa Nick. Mke wake anauliwa siku ya kusherehekea harusi yao. Kuna baadhi ya watu walisema ilikuwa ni ajali, lakini Ben yuko na ndukunduku, anajiuliza mbona itokee siku ya kusherehekea harusi yao. Jamaa anaingia kazini kupeleleza kifo cha mkewe. Kimkono ni hatari, yani yule abatishi, ukimchezea na kuchoma. Kwenye harakati ya upelelezi anagundua mambo ya ndani ya mkewe asiyokuwa anajua. Kama vile unajua kuna siri zingine kuzitoboa ni ngumu. Inatokea mke wake alikuwa double agent aliyekuwa akiuza siri kwa Russia na Marekani. Jamaa anashindwa, mbona iwe hivyo? Yaani mke wake hajawahi mtoborea siri yoyote, ilhali yeye alikuwa CIA wa Marekani. Mbona akamficha haya? Kwenye harakati ya upelelezi kuna mchizi fulani hivi ni hatari wa IT, anaamua kumsaidia. Kabla mke wake afariki, kuna siri aliacha na mmoja wa mchepuko wake. Ben anapewa ile zawadi mke wake aliacha. Unataka kujua zawadi ilikuwa ya nini? Mke wa Ben alipojua ile ofisi ya CIA ya Marekani imeoza, yaani kuna wasaliti wengi, kuna siri alichukua na kuzificha. Sasa magaidi wanataka zile siri, watazipata, na mtu anayekisiwa kuwa nazo ni Ben ama yule mtoto wake Nick. Sasa itakuwaje? Mtoto wa Ben ametekwa nyara. Ben mwenyewe ako hatarini, magaidi wanamfuata unyo kwa unyo. Atafanikiwa kutunza siri ya mke wake. Movie inaitwa Chief of Station, naamini utapenda.